Fanya sala hii kila unapofungua ofisi yako asubuhi. Sema: Bwana Yesu, asante kwa kibali cha kufika ofisini. Ninapokea malaika wa biashara na kazi. Ninaomba kibali cha siku na kushukuru kwa sababu utaenda kuniinua, utaenda kunilinda na kunitunza dhidi ya maadui wote. Siku ya leo najikabidhi mikononi mwako. Naikabidhi ofisi yangu, nakabidhi wateja wangu, nakabidhi watu nitakaowahudumia katika jina la Yesu. Najitenga na watu wabaya na vitu vibaya. Kila atakayekuja kwa lengo la kuniletea madhara asinipate, asiniweze katika jina la Yesu. Kila adui anayejiandaa kunizuia, basi njia yake ikawe kiza na utelezi kwa jina la Yesu. Siku yangu imebarikiwa, ofisi yangu imebarikiwa, malango yangu ya biashara yamebarikiwa, malango yangu ya kazi yamebarikiwa katika jina la Yesu. Nafuta kila taarifa mbaya, nafuta kila watu wabaya, mikosi ya siku, mabara ya siku, vita za siku, najitenga nazo kwa jina la Yesu. Najikabidhi mikononi mwako. E Mungu, ninaomba unilinde, ninaomba unitunze, mikononi mwako niwe salama. Amen. Bwana Mungu, nasema asante kwa ajili ya kibali cha mtu huyu cha siku ya leo. Nami naomba kwa ajili ya nyota yake ya biashara, naomba kwa ajili ya malango hayo, na yagusa malango hayo na kuyatamkia yakabarikiwe. Nagusa kiti hicho katika ulimwengu wa roho na kitamkiwa kikafunguliwe. Ewe kiti, na kutamkia ukalete baraka, ukatunze baraka katika jina la Yesu. Kama vile mtu huyu atakavyokaa, ndivyo ukuu wa Mungu ukakae mahali hapo, ndivyo fedha zikakae mahali hapo, ndipo uchumi ukakae mahali hapo. Namuombea mtu huyu kwa jina la Yesu. Hapo unaponisikia, pokea ufungulivu, pokea neema. Kila uzito na uondoa, uzito wa kazi, uzito wa biashara, uzito wako wa siku na uondoa kwa jina la Yesu. Kila maadui, kila roho za kuumizwa, roho za kuhudhunishwa, roho za kufanyiwa mambo mabaya, nazitenga maadui wako, kila maajenti na watenga nawe katika jina la Yesu. Na waita watu waliobeba riziki yako na baraka yako kutoka pande zote za dunia, wakujilie, wakujilie, fedha ikujilie, baraka ikujilie, watu wema wakujilie katika jina la Yesu. Na ifungua siku yako ya leo ikawa imebarikiwa kiuchumi na kifedha, ukafunguliwe, ukapokee neema. Pokea watu wa muhimu kwenye maisha yako, pokea watu waliobeba baraka zako, pokea watu sahihi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Usirudi nyuma tena, usikwamishwe tena, usionewe tena. Ulinzi wa nguvu za Mungu, malaika wa ulinzi wawe juu yako kwa jina la Yesu. Kazi yako, biashara yako, ofisi yako imefunguliwa kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki, akutendee mema. Naitwa Pastor Godwin Ndelwa. Karibu kwa maombi zaidi kwa mitandao ya kijamii kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Ubarikiwe.